100, lakini inaweza kufika dola 100 kwa miezi miwili kwa mfano, ndio nikalipwa pia. Kwa hiyo zingatia hicho kitu. Na kingine ambacho unapaswa kuzingatia kama ndio unaanza YouTube au kama unafanya video, ile picha ile thumbnails, ile kuna picha fulani unaiweka pale ili kuvutia watu. Hakikisha unaweka hiyo picha vizuri, na pia ukiweka hiyo picha iwe na ukweli wake au maneno yawe yana ukweli wake. Usiweke tu picha kudanganya watu, hapana. Weka picha ambayo ina ukweli wake. Kwa mfano hizo picha, hizo thumbnails zinasaidia sana pale mtu anapokuwa na search, kwa sababu saa nyingine YouTube inaweza kukuchagulia kuweka thumbnails pale ambayo labda mdomo wako uko hivi kutoka kwenye video, au labda kichwa chako kikoje, au labda sijui macho yako yakoje. Wewe ukitengeneza thumbnails yako inakuwa ni nzuri sana na inakuwa ni clear, yani mtu anaiona clear, mtu anaiona vizuri sana, okay? Na kingine, kama wewe ndo unaanza kufanya YouTube, kama una Instagram, una Facebook, una watu marafiki, hakikisha una share video zako, unaziweka YouTube, unaziweka Instagram, unaziweka Facebook, unazipromote, yani unazionyesha kwamba watu waziangalie. Na saa nyingine kwa mfano kama kwenye Instagram unaweza kuweka clip kidogo, au kwa Facebook ka clip kidogo, afu hapo juu unaweka ile link yake ya video ili watu wazidi kuangalia, okay? Pia kuna mtu mwingine aliniuliza ni jinsi gani mtu unaweza kutengeneza chaneli mbili ili usikate pesa Tanzania. Mimi siishi Tanzania na sijui mtu nafanyaje, lakini kama kuna mtu anajua anaishi Tanzania jinsi gani mtu ya kutengeneza akaunti mbili, nadhani ndivyo mtu alivyouliza, ili mtu asikate pesa, naomba aseme hapo chini kwenye comment ili sote tuweze kujua, okay? Yeah. Kwa hiyo nadhani nilijibu maswali yenu yote, na kama una swali lolote kuhusu YouTube, kuhusu kitu chochote kile, usisite kuniuliza. Mnajua huwa kama wewe ni mtu mpya nakupa support sana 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 sana. Yo. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo kwa leo, tutakuja kuona kwenye